Na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wameanza utekelezaji huu wa kukamilisha miradi viporo kwa spidi kubwa sana. Kituo hiki kimekuwa kwenye benchi kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 6-7, lakini sasa spidi ya mkurugenzi na timu yake imeleta matumaini sana kuhakikisha miradi hii inaenda inakamilika kwa wakati. Wito wangu ni kwamba engineer ambaye unasimamia mradi, mkandarasi au fundi ambaye unasimamia, tuhakikishe tunakamilisha mradi hii kwa wakati. Tumekubaliana mpaka mwezi wa 3 mradi huo umekamilika, ili watu hawa waanze kupata huduma. Watu hawa wa Magole wa kata hii ya Mzinga wanahitaji kupata huduma, lakini kata hii kwa ujumla iko jirani na kata nyingine ambazo zinahitaji. Kipunguni ni kata ambayo pia inategemea. Kitunda ni kata ambayo wanategemea huduma hii. Tunayo huduma hii ambayo watu wanategemea kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo wito wangu ni kwamba tuende tukaikamilishe katika kipindi cha miezi miwili tuweze kukamilisha. Lakini pia kwa CMO na timu yako ni vizuri sasa mkapeleka mapendekezo kwa mkurugenzi kuanza kununua mahitaji ya vituo, ili sio mpaka tusubiri kwamba mkandarasi ameshakamilisha ujenzi ndio tunaanza kufanya procurement za vifaa mbalimbali. Inatakiwa tuanze kufanya sasa, wakati katika kipindi cha miezi miwili inakamilika, basi vifaa hivyo viwepo. Lakini sambamba na hiyo pia kuanza kuwafikiria wataalamu gani watakayekuja kuanzisha kituo hiki. Tusije tukategemea pia kimeshaanza, kimezinduliwa, siku ya uzinduzi ndo tunaanza kuangalia ni nani atakuja. Lakini wito wa pili, kwa sababu niko hapa na mheshimiwa diwani, na niwasihi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, twendeni tukafikirie kwa jiji la Dar es Salaam lenye idadi kubwa ya watu, tusiende kujenga vile vituo vya milioni 500, vituo vidogo vidogo. Twendeni tukajenge vituo vya namna hii ambavyo ni vya bilioni 2, bilioni 2 point something. Hiyo inaweza kusaidia. Sambamba na hiyo, ukiangalia kuna hiki kituo ambacho ni cha bilioni 2, lakini tunakwenda kukamilisha kituo kile cha Mchikichini cha bilioni 5. Hizo ni vituo vya afya ambavyo vinafaa katika wilaya yetu. Tunakwenda kujenga kwenye kituo cha afya kingine eneo la Vingunguti. Ni vizuri Mheshimiwa diwani na mtaalamu na nimsihi wataalamu wenzetu pia tuangalie eneo la Vingunguti lina watu wengi sana. Idadi ya watu pale Vingunguti ni karibia 70,000. Sasa ukiangalia kuna Vingunguti, kuna Mnyamani ambao pia wanategemea maeneo yale. Kuna watu wa Tabata wanategemea. Vituo kama vya Vingunguti ni vizuri tukaenda kufikiria kujenga vituo vya afya vya namna hii ili kukidhi mahitaji ya miaka mingi, kuliko unajenga leo alafu katika kipindi cha miaka miwili tena unahitaji kituo kingine kwa sababu idadi kubwa ya watu. Lakini ni mtake mkurugenzi, twende tukafikiria hiki ni kituo cha afya ambacho nategemea wagonjwa wengi watakuwa wanakuja hapa kutokea maeneo mengine. Tufikirie hii barabara yake kubwa kuijenga kwa kiwango cha lami. Tuangalie, tushirikishe pande zote. Tuangalie miradi ya DMDP, lakini pia tuangalie own source ambayo sisi kama halmashauri tunapata. Tuone namna gani tunaweza tukaikarabati hii barabara iwe nzuri na iweze kupitika. Na nikuhakikishie nitaenda kupeleka kilio hiki TARURA kwamba unapopata kituo kama hiki kinaenda kuhudumia zaidi ya watu 150,000, ni vizuri tukaangalia hata huduma zake za miundombinu ikawa mizuri na salama. La kwangu la mwisho ni kwamba mafundi na mainjinia twendeni tukakamilishe kwa wakati kituo hiki. Lakini pia ni wasihi watu wote na wananchi wote wa wilaya ya Ilala na hususan wa kata hii ya Mzinga. Fedha hizi tunapata kutokana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwa Watanzania ni makubwa sana. Jitihada zake kuhakikisha Watanzania wanapata huduma zilizo bora kwenye elimu, afya ni kubwa sana. Sasa tuhakikishe na sisi tunamlipa imani kwa rais wetu. Tunaenda kwenye uchaguzi mwaka huu, tuhakikishe kwamba tunampa imani Mheshimiwa Rais ambaye amejinasibu kuhakikisha kwamba anatatua changamoto zote. Ni wasihi watendaji wenzangu wote na wote ambao tuko chini ya mwamvuli huu wa serikali, tuhakikishe kwamba tunakwenda kuwahudumia watu. Na sehemu mojawapo ya kuhudumia watu ni usimamizi thabiti wa hii miradi ambayo serikali imeileta. Na niwahakikishie wana Ilala wote kwamba kwa awamu hii, kwa halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam, kwa waheshimiwa hawa madiwani, kwa mkurugenzi wetu na timu yake nzima, tunawahakikishia kwamba tunakwenda kukamilisha miradi yote ambayo imekuwa viporo kwa muda mrefu. Tumeanza na hiki, lakini Mchikichini tunaendelea kukamilisha, shule za sekondari pia tunakwenda kukamilisha, lakini ni wale wakandarasi wote ambao wanahisi uwezo wao sio mzuri, ni vizuri sasa kutokuja Ilala kuomba kazi. Kwa maana kama unaomba kazi na uwezo wako ni mdogo, kama jiji la Dar es Salaam tutakwenda kuhakikisha tunafuta hiyo mikataba yote. Lakini mshukuru mkurugenzi kwa hatua ambazo wameenda kuchukua kwa kuhakikisha wale watu ambao Mikataba yao wameshindwa kutekeleza, ambao ni wakandarasi, kufuta ile mikataba. Kwa maana gani? Kwa maana wanachelewesha huduma kwa wananchi. Sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono kuhakikisha tunapeleka huduma kwa watu kwa haraka sana. Asante.